4 times 1 is 4, 1 times 4 is 4, the big number is 4. Remember there is 4 and 1, so I'm 4 to 1 deep in KRC, K Town, without forgetting this is Secret of Future, one on one interview. Labda audience wakitaka kujua watasema wewe ni nani?
Naitwa LIGHTLORD ama ukipenda Tonyoski.
Okay, wewe ni mzaliwa wa nchi gani na mbona ulikuja hapa? Kitu gani kilichokuleta hapa?
Mi ni mzaliwa wa Kongo, lakini yani hapa nilikuja tu kwa mambo fulani, si unajua tena mambo ya kutafuta maisha.
Wow. So unajishughulisha na nini hapa sana?
Hapa najishughulisha na mziki sana. Ni mziki.
So labda nikuulize swali, muziki ulianza lini na kitu gani kilikuinspire wewe kuanza kazi hii ya muziki?
Kwanza mziki, yani siwezi nikasema kwamba nilianzaga mwaka fulani, ila naweza nikasema ulinikubali mwaka fulani ndo nikajielewa ya niko na kipaji, kwa sababu kuanzia utotoni mwangu mi ni mtu ambaye nilikuwa naupenda mziki kwanza. Napenda kusikiza, yani nilikuwa napenda kila nyimbo alimradi tu ni mziki.
Wow.
Yeah.
So kwa wasanii wapo kama ambao unawasikianga wewe, ni msanii yupi ambao unataka kupiga collab naye?
Mimi kwa upande wangu sibagui, naweza nikatamani kupiga na yani collab na msanii yeyote hapa kambi, unaona, yeah. Hiyo ni ndoto yangu kubwa, kupiga na msanii yeyote hapa kambi, kupiga na collab.
So tofauti na kupiga collab na msanii, so ni msanii gani ambao unamkubali sana kwa upande wako?
Cha kwanza mimi namkubali Fabrice TG, namkubali Young A, ya pia Mbula, na wengine wengi tu, ya.
Kwa sasa umeshatoa muziki mingapi?
Kwa sasa nina miziki miwili ila haijakuwa available. Kuna mmoja ambao unaweza ukatoka hivi karibuni, ila mwingine ndo bado, yani utakuwa stock kiasi.
Wow. So hizo muziki mbili ambao umeshatoa na ambazo ziko studio ama ambazo ushakuwa nazo ushazi receive tayari, ushakuwa nazo kwa simu ama kwa software zako?
Nishakuwa nazo kwenye simu. Mmoja niko nao kwenye simu, ila hiyo nyingine ndio iko studio hiyo.
Wow. So pia collab ni wewe peke yako umepiga?
Ni yangu peke yangu, hizo ni zangu peke yangu. Tukisema collab, collab ninazo nyingi, ndo music ambazo niko nazo sasa hivi. Hata sasa hivi ukiniambia kwamba ni play mziki, nitakuplaya collab kwa sababu ndo ziko nyingi sana.
Wow.
Yeah.
So ni msanii gani ambao unamuogopa wewe, for example ukikuja kwenye term of competition, unasema eti kufanya competition na msanii, msanii gani unaweza kuogopa unataka kufanya naye competition?
Cha kwanza mimi hakuna msanii ambaye naweza nikaogopa kwa sababu mimi kivyangu najiamini, unaona, najiamini na sidhani kama kuna mtu ambaye naweza nikamuogopa kweli. Yeah.
Tuseme for example ufanye competition hapa kambi, afu useme eti wewe uko ndani, Fabrice G uko ndani ambao unamkubali, ukuje Young A, ukuje Mbula ambao unakubali wote. So hiyo competition ukachaguliwa wewe kati yao wote. So hiyo competition unaona unachukua namba ngapi?
Ni Mungu tu. Yeah, kwa sababu tukisema kila mtu ako na experience yake. Naweza nikawa hapo watu wakatarajia kwamba Fabrice TG atafanya mambo makubwa, Young A atafanya mambo makubwa, lakini mimi young artist naweza nikaja kuchaguliwa kwa sababu gani? Kipaji huenda naongelea kuhusu Young A, lakini Young A hajawahi nisikiza jinsi ambavyo anaimba ama hajawahi sikiza utunzi wangu. Pia Fabrice TG huenda hajawahi sikia jinsi ambavyo anaimba na hajawahi sikia utunzi wangu. Kwa hiyo wanaweza kuja wakiamini kwamba huyu ni mtu mdogo, hata niimbe hivi nitapita. Kumbe wanakuja wakija tu kwenye competition, wakija sasa kusikiza mambo zangu wanasema kumbe huyu mtu ni mtu mkubwa, unaona vitu kama hizo. So mimi naweza nikajipea namba kulingana na
Na weaknesses zao ambazo utakuwa expect kwako.
yeah, si ndio? Vile wata expect kwamba naweza nikawa young artist na naweza nikaandika mziki wa chini kwa sababu wao ni wasanii wakubwa already, yeah. So wanaweza waka expect nitaandika mziki wa chini tu.
Mbona unapiga mapinduzi?
Na wapiga mapinduzi, kitu kama hicho.
Wow, so kuna competition ambazo zinafanyika hapa kambi ambazo ni za Secret of Future. Sijui kama umekusikia.
Nimezisikia sana tu, ya tena sana.
Lakini tangu zianze hujawahi kujoin, mbona? Sababu inaweza kuwa ni ipi sana?
Sababu ya kwanza, mashindano ya kwanza, wacha tuseme ni season 1 hiyo ambayo iliyopitaga hiyo. Nilikuwa na msiba, so sikufanikiwa kuingia kwenye mashindano. Na this round 2 hapa ndo kulikuwa mashindano mengine, ila pia sikufanikiwa kwa sababu nilikuwa katika mambo yani pilika pilika zingine tu fulani, ila nilitamani sana.
Yeah.
Yeah.
So I hope competition number 2 utaingia.
Yeah, nitaingia.
Na imani.
Labda tupe prediction tu yenyewe. So ukiingia wewe unaona uchukua namba ngapi, kwa sababu competition huwa ni tough huko.
Ah, kwanza mi huwa nafuatiliaga hizo vitu za Secret of Future. Kweli kweli kuna wasanii wako na vipaji, unaona, so siwezi nikajichagulia kwamba nitakuwa namba ngapi. Yani naamini tu huenda Mungu anaweza akanibariki, naweza nikawa namba moja ama namba mwisho. Yeah.
Mwaka huu tutegemee nini kutoka kwako?
Mwaka huu mtegemee kuna ngoma yangu mpya ambayo nitaachia soon ambayo inaitwa Malaika. Challenge zake zipo pale TikTok. Yeah, kwa hiyo nahitaji tu support zenyu.
Wow. Tofauti na support ya subscriber, followers, vitu kama hizo. Support gani nyingine ambazo unahitaji kwa fans wako ama audience ambao wanakukubali?
Support nyingine kubwa ni wazidi kunifuatilia kwa sababu wakizidi kunifuatilia hiyo ni support kubwa sana. Kuna mtu anaweza subscribe, anakufollow na akiona vitu zako ana scroll tu, akiona vitu ana scroll, lakini the more unafuatilia mziki wangu ama unafuatilia mziki wa mtu ndo najua je, anaweza ama hawezi. Naweza nikamkosoa ama siwezi nikamkosoa. Unajua kuna tabia nyingine hapa kambi tuko nayo, ukishamwona mtu live alafu uambie huyu ni msanii, unapata mtu anasema, "Ah, huyu anajua kuimba, ah, siwezi nikasikiza hata mziki yake." Unaona vitu kama hizo sasa ni vitu za kuvunjana moyo. So mimi nategemea tu mashabiki zangu popote walipo, unaona, waendelee tu kunisupport, kunifuatilia. The more wakinifuatilia na imani kuna pahali naweza nikafika. Yeah.
Neno moja kwa young artist wenzako ambao bado hawajajipata pata pia.
Mimi neno la mwisho ambalo naweza nikawaambia ni kwamba tukaze buti ya na waendelee kukaza buti pia, kwa sababu maisha hayajagi tu hivi, unaona yani pasiwe mtu wa ku give up kwa sababu ya changamoto fulani fulani. Katika mziki kuna changamoto nyingi sana, kuna watu wanavunjana moyo, wengine wanainuana, so wasiwe na ile tabia ya kusikiza mambo ya watu sana, yani wajifeel. Ukitaka kufanya kitu jifeel kwamba nitafanya tu, bora mtu akukosoe ushakifanya kuliko mtu akuvunje matumaini, yeah.
Asante sana. Thanks for your time, bro. I appreciate that. So, I'm host D44, D41 Comfort 1 Deep in KRC, K Town, without forgetting this is Secret of Future. One on one interview na makamera niko na Jenson. See you next time.